Ni time ya E-News kali kuliko, yeah, kali kuliko kutoka pande za Bongo. Story ya kwanza inamhusisha TID Top in Dar es Salaam. Ni yeye. Ni kitu cha kawaida sana, japo watu wamekuwa wakiutumia huo msemo na nini, naona fresh tu, au sio? Na pia amezungumza kuhusiana na jinsi ambavyo Lady Jaydee alishakumpa zawadi kubwa sana siku za nyuma. Piga story na E-News TID.
Lady Jaydee amenipa zawadi nyingi sana. Amenipa zawadi mara ya mwisho nakumbuka mwaka 2017. Zawadi alionipa alikuwa Gardner, alinipiga na glasi. Hiyo ndio zawadi kubwa alishanipa ya mwisho. Gardner alinikosa na glasi nikakwepa hivi.
Kupiga. Tatizo likiwa ni ile bifu yenu.
Sijajua kwa sababu gani. Hiyo ndio zawadi ya mwisho. So
Sasa hivi anataka, yani anatamani, yani anasema anatamani ningemzawadia Chidi kitu, lakini sijajua nini kitamridhisha.
siku hiyo pia yeye alikuwepo wakati hiyo glasi inanikosa ikagonga kwa nani. Lakini akinipa zawadi nzuri,
Kama nini?
siwezi kumpangia mtu zawadi, you know.
Lakini unatamani nini kutoka kwake?
Siwezi kusema kitu naweza kutamani.
Ambacho wewe unamjua Lady Jaydee bwana, unajua kabisa hiki anakiafford. Nini ambacho unakitamani?
Unajua mimi sasa ni kama mtoto vile. Ukitaka kupewa zawadi ya birthday, huwezi uka recommend as a toy, the best toy. Baba nataka this toy. But
Lady Jaydee.
Lady DJ. Did I make a spelling mistake? Lady Jaydee. Ni yeye. Oh my God.
Chochote atakachoamua kukufanyia.
Chochote ambacho amejaliwa na Mungu anataka kunipa mimi nimekubali.
Ulipania sana ile show jana au ilitokea tu?
Mimi siwezi kupania chochote. Mimi najitayarisha.
So ulijua utayafanya yale?
Siku zote ukiwa na mtihani lazima ufanye revision, eh? Sio kama wewe umeenda shule.
Jambo kidogo.
Hata hivyo, hata mimi nimeenda kidogo, lakini I made it into reality. Chochote unachotaka kufanya, in order to pursue the dream you want to have, you have to practice it. Just don't preach, practice.
Misemo yako mingi imekuwa inatumika sana na watu. Kila ambacho unakuwa unakitoa kama msemo kinakuwa kikubwa sana mpaka wakati mwingine kinaizidi brand ya TID. Baba, ni kipaji ni nini? Yaani huwa unaona nini kwenye maneno?
Nani amesema msemo wangu unazidi brand?
Ni yeye ni kubwa kuliko,
Kind of surveillance umefanya.
yaani kwa sasa hivi watu wanamuita ni yeye kuliko TID.
Data gani?
Hauoni kwamba TID imefunika?
Hata huwezi amini, mimi mwenyewe hiyo ni yeye is smaller than you. Very smaller than the microphone.
Kweli?
I swear to God.
Sasa mbona watu wanaichukulia kubwa kuliko TID?
Kwa sababu TID ni mkubwa kushinda wewe.
Tunaongelea ni yeye, tunaona maneno yako yanatumika na watu wengi TID, na unakuwa unayaanzisha tu kiutani.
Can you shut up for a minute? Unaniuliza, unanielezea.
Nakuuliza.
Kama unaniuliza, you should calm down. Eti huyu mtangazaji gani ananiuliza au ananielezea?
Namuuliza ni yeye ni kubwa kuliko TID sasa hivi.
What should I tell her?
Kila kitu kikubwa kwa hapa kilicho.
I love Chidi, you know what? He should give me a script. You are fired. You are fired. You are fired. Everybody's fired.